Yes, hujambo na karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo. Na bana, leo ninakuletea taarifa zinazoihusu klabu ya Dar es Salaam Young Africans, vijana hawa kutokea pale kunako mitaa ya Twiga na Jangwani. Na kama ilivyo ni kwamba Dar Young Africans watakuwa na mchezo wao wa ligi kuu ambapo watacheza dhidi ya Namungo kutokea kule mkoani Lindi, vijana wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa hawa. Lakini ishu kubwa ni baada ya Dar Young Africans kupata matokeo mabovu ama unaweza kusema baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo wanaenda kujiuliza dhidi ya wauaji wa kusini kule, lakini ishu kubwa ni kwamba Dar Young Africans anaenda kwenye mchezo huo, lakini anaendelea kuwakosa wachezaji watatu kunako kikosi cha kwanza, hali ambayo pia inakuwa inaleta sintofahamu au inaendelea kuleta kufanya klabu iendelee kuwa na pressure, kwani mpaka hivi sasa klabu ina pressure ya kuweza kutafuta ushindi ama kuweza kutafuta matokeo. Kama tunavyojua Dar Young Africans wameweza kupoteza michezo mitatu mfululizo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwamba Dar Young Africans wanapambana sana na wana pressure kubwa sana kuhusiana na mchezo huo. Kama tunavyojua kukosekana kwa wachezaji watatu kunako kikosi cha kwanza inaweza ikawa na madhara makubwa sana hasa kwenye upande wa kuweza kutafuta matokeo. Na mimi na majina ya wachezaji wote ambao wanakosekana kwenye mchezo huo, lakini cha msingi kwa ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo, ama utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya Mlacha Media. Bwana ni kwamba Dar Young Africans wapo na mchezo ambao wataweza kucheza siku ya kesho ama unaweza kusema siku ya Jumamosi pale mkoani Lindi dhidi ya wauaji wa Kusini Namungo FC hawa. Lakini issue ni kwamba wanawakosa wachezaji ambao ni unaweza ukasema ni wachezaji ambao ni tegemezi kunako kikosi cha kwanza, na miongoni mwa wachezaji ambao wanakosekana ni Ibrahim Bacca ambaye tunakumbuka alionyeshwa kadi nyekundu kwenye mchezo ambao walicheza wakiwa nyumbani, walicheza dhidi ya Azam FC, na baada ya Ibrahim Bacca kutoka Dar Young Africans wakaweza kupoteza mchezo ule kwa bao 1-0. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anakosekana kwenye mchezo huo ni Dr. Khalid Aucho the Tank, huyu muhimili kunako kiungo cha upande wa Dar Young Africans pamoja na mshambuliaji wao huyu ambaye wanamuita Wonder Kid. Hapa tunamzungumzia Clement Walidi Mzize, miongoni mwa vijana wadogo lakini wanafanya makubwa kweli kweli kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo unaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakosekana, lakini ni wachezaji ambao wana impact kubwa sana kunako kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mpaka hivi sasa mechi ni ngumu kwa upande wa Dar Young Africans, na Dar Young Africans wana pressure ama wanaweza kusema kwamba kukosekana kwa wachezaji hawa watatu ambao walikuwa ni wapo kwenye kikosi cha kwanza inakuwa ni changamoto kwao, kwa sababu kwenye mechi zilizopita jambo mojawapo ama sababu mojawapo iliyopelekea waweze kupoteza mchezo ni pamoja na kuwakosa wachezaji wao ambao ni wa kikosi cha kwanza. Tunakumbuka mchezo ambao walicheza dhidi ya Tabora FC walimkosa Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job na mechi wakaweza kupoteza kwa jumla ya mabao 3-1. Lakini pia mechi ya Azam FC walimkosa Ibrahim Bacca na mechi wakaweza kuipoteza kwa bao 1-0. Kwa hiyo unaona ugumu wa mechi ambayo itachezwa siku ya Jumamosi, na kama tunavyojua Namungo hivi sasa ipo chini ya Pep Guardiola mnene. Hapa tunamzungumzia Juma Mgunda kutokea kule mkoani Tanga.
Kocha huyu bado ni miongoni mwa makocha bora sana hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo unaweza kusema uzoefu wake lakini pia utaalamu wake wa kuweza kutumia mbinu kiwanjani, hiyo pia inaweza ikawa ni changamoto kwa upande wa Da Young Africans. Ukikompare tena ama ukizingatia tena wanawakosa wachezaji wao ambao ni tegemezi kunako kikosi cha kwanza, hiyo unaona inavyokuwa ni ngumu kweli kweli. Bwana, ni hayo tu ambayo nilikuwa nimeweza kukuandalia siku hii ya leo, lakini cha msingi tu tutaenda kuona nini kitakachoenda kutokea pale kwenye uwanja wa Majaliwa pale mkoani Lindi. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini cha msingi kama bado hujasubscribe, kama nilivyokuambia ni kwamba njia ni rahisi, tunabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Lakini unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo bana, tukutane wakati.